Na malalamiko mengi yanayokuhusu au tuseme yanaelekezwa kwako kwamba huo ukaribu wako na viongozi wa serikali umefanikiwa hata kupata baadhi ya kununua baadhi ya mfano hata ya madini, biashara za madini kwa bei ambayo kwa kuwa ni marafiki zako then wamekusaidia, na hii ndio imekuwa sababu moja ambayo imekusaidia sana kwa tajiri.
Kwanza niseme kwamba mimi nimekuwa mkandarasi kwenye baadhi ya migodi kwa miaka mingi, nafika miaka 30 sasa. Kwa nimekuwa si kwamba ni mmiliki wa migodi, lakini nimekuwa mkandarasi wa hii migodi ambayo inamilikiwa na kampuni za nje. Kwa hiyo nimepata uzoefu mkubwa katika namna ya kuendesha hii migodi. Na unajua sisi wa Tanzania ukienda kusema kwamba mimi nataka nipewe mgodi, ni vigumu sana kuupata ule mgodi. Na ndio nimekuwa nikisema hapa hivi karibuni kwamba Watanzania wanatakiwa kupendelewa, Watanzania wanatakiwa kupewa fursa, kwamba kuna hulka kwamba mfanyabiashara mkubwa lazima awe ni mtu wa nje, na kwamba mtu wa Tanzania au Mtanzania hana uwezo wa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo utakuta migodi yote karibuni inamilikiwa na makampuni ya nje, na ndio maana watu kama vile sisi tumekuwa tukijikita katika kuwa wakandarasi wa hizo kampuni za nje. Sasa nakumbuka siku moja hayati John Pombe Magufuli aliniita akaniambia, we Rostam, miaka yote nakuona unafanya ukandarasi wa makampuni ya nje, hivi kwa nini na wewe humiliki migodi? Kwa nini mnakuwa mnawafanyia kazi watu wa nje tu, nyinyi wenyewe hamfanyi hizi biashara? Kama Mheshimiwa Rais, tatizo ni kwamba serikali zenu haziamini Watanzania.
Lakini ninavyoelewa Rostam, kidogo ulikuwa haukuwa na maelewano mazuri na Rais Magufuli
awali.
Aha.
Unajua uchaguzi wa 2015 mimi sikumuunga mkono Magufuli. Wakati huo tulikuwa na wagombea wengi ambao walikuwa wanawania nafasi ya urais. Kama kawaida, mimi nilikuwa kwenye kambi iliyokuwa ikimuunga mkono Edward Lowassa. Kwa hiyo Edward Lowassa alivyoshindwa kuendelea mbele, mimi nikaachana, kwa sababu uchaguzi ukishapita ndio umeshapita. Nikaendelea na biashara zangu, na ndipo JPM tunamwita sisi, akanipigia simu, nilikuwa nje, akanipigia simu akaniambia, Rostam uko wapi?
Ndio anafahamika.
Akanisalimia Kisukuma, tukasalimiana. Uko wapi? Nikamwambia niko Japan. Akasema rudi, nataka tuonane. Nikamwambia basi nikimaliza mikutano yangu nitapanda ndege nitarudi. Nikarudi, nikakutana naye pale Ikulu, akaniambia mimi naomba urudi nyumbani ufanye biashara. Sipendi kuona kwamba wewe umejikita zaidi nje kuliko ndani ya nchi. Mimi nimekuchunguza tena, nimekuchunguza kweli kweli Rostam. Ananiambia hivi, nimekuchunguza sana, kwa sababu watu walikuwa wananiletea fitna za kila namna. Rostam hivi, Rostam kafanya hiki, Rostam kafanya kile. Nikaamua kukuchunguza, na nilikuwa na sababu zangu, kwa sababu kuniunga mkono. Alikiri kabisa ni mtu wa namna hiyo. Na nikakuchunguza sana, nimekuchunguza kila namna nilivyoweza.
Nimekuja kugundua kwamba nililetewa fitna, nililetewa majungu, na nimejiridhisha kabisa kwamba wewe ni mfanyabiashara safi, wewe ni mzalendo, wewe ni mtu wa nyumbani. Kisukuma nasema wako kaya, rudi nyumbani, fanya biashara. Na mimi nina uhakika ninachokisema, kwa hiyo niko tayari kuja kufungua biashara yako yoyote hadharani, kwa sababu wewe ni mtu safi. Na kweli akaja pale Taifa Gas akafungua kiwanda chetu cha gesi na akasema maneno mazuri. Morogoro, kiwanda kile cha Morogoro akaja kukifungua na akasema aliyosema yako kwenye record cha Ngozi.
Kile cha ngozi.
Akasema aliyosema iko kwenye record. Akaniambia, sasa bwana, wewe kila siku nakuona unawafanyia kazi haya makampuni ya nje kwenye ukandarasi wa migodi, kwa nini usitafute na wewe migodi? Kama Mheshimiwa Rais, changamoto kwa sababu serikali inawapendelea sana watu wa nje. Kwa Mtanzania kweli kuaminika kupewa migodi ni kazi kubwa. Akasema hapana, hili jambo lazima libadilike. Tumeenda